Baada ya muda mrefu, baraza la mawaziri leo limeonekana kujumuika wakati wa hafla ya kumkaribisha rais wa Botswana Eric Masisi anayezuru humu nchini. Yote hayo yakifanyika wakati ambapo waziri mwenzao Henry Rotich alipokuwa akikabiliwa na mkono wa sheria. Mwanahabari wetu Chemutai Goin anatuarifu kuhusu hatua hiyo iliyojiri licha ya ati ati inayogubika uthabiti wa baraza hilo.
Tabasamu katika nyuso za mawaziri waliojumuika na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Daktari William Ruto kumkaribisha Rais wa Botswana Eric Masisi. Tabasamu hii ikiwa ni kana kwamba kuficha uchi. Mwenzao waziri wa fedha Henry Rotich akiwa mahakamani hii leo akipambana na hali yake alipokuwa akikabiliwa na shutuma za ufisadi katika sakata ya mabwawa ya Arror na Kimwarer. Waswahili husema mgeni njoo mwenyeji apone. Basi ziara hii ya siku tatu iliwaleta pamoja mawaziri, Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto, wakati ambapo imebainika kwamba baraza la mawaziri halijafanya mazungumzo tangu mwezi Juni. Katika siku za punde kumekuwa na madai kuwa mawaziri wanne wamekuwa wakipanga njama ya kumwangamiza naibu rais, hii pia ikiharibu uhusiano katika baraza hilo. Kinachosubiriwa sasa ni ikiwa Rais Uhuru Kenyatta atamwachisha kazi waziri wa fedha Henry Rotich kama alivyoahidi bunge mwezi Aprili. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.